Jibu na naamini kwamba hata manyunyu tu leo yatashuka katika hili ulilolifanya Mheshimiwa Mbunge. Mimi nasema asante sana. Hili ulilolifanya ni jambo jema, na labda mtu mchawi ndiye anaweza akaipinga, mtu mwenye roho mbaya ndiye anaweza akalipinga. Wakati tunaomba ridhaa Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa pale COAC Mission. Tulipokuwa pale, kabla wewe hujaja, nilikutana wale watu ambao wanasema wanatupinga pinga. Wakanambia, diwani, hapa msipoziba lamba mtoboi. Kipindi hicho. Jana jioni nilikuwa napita kwenda site yangu moja huko chini, nikakutana na mmoja tena yule yule ambaye aliniambia kwamba tusipoziba hii lambo kipindi kile 20 hatutoboi. Jana akaniambia kwamba zimekaribia siku za uchaguzi, leo mmerudi. Sasa tumerudi na greda ile pale inafanya kazi. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, mimi leo nimehemewa kusema, lakini itoshe kusema kwamba wana COAC, Mheshimiwa Mbunge leo ametupa heshima kubwa sana. Nina imani kwamba hata kata zingine hichi kitu hajawahi kufanyika. Mbunge kuja kukaa site anasubiri lambo ifungwe. Wapi mmeona kwenye kata gani? Tuseme ni ukweli. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa Mbunge umeupiga mwingi. Huo ndo ukweli. Unajua hizi siasa zetu watu hawaelewi. Wakati mwingine tukirushana madongo kwenye jukwaa zetu watu wanafikiri kwamba tuelewani. Hapana. Huwa tunawekana tu sawa. Mheshimiwa Mbunge, wewe ni mbunge wangu, mimi ninakuheshimu sana. Kwa nini niache kukuheshimu? Lakini pale ambapo kuna changamoto tulishazungumza, ilikuwa ni swala la TARURA ndio walikuwa wanatugombanisha, tulishaweka vizuri. Ulikuja Nyasoko ukaongea na wananchi walitoka wamefurahi. Ulikuja Koa Kapo tumetoka tumefurahi, na kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Mbunge, labda niseme kidogo hapa COAC, wakati tumeingia tule 2021 ulifika pale kwenye Cobrix pale kulikuwa na majengo ambayo tulikuwa tunakusudia tuzigeuze kuwa zahanati, lakini kwa bahati nzuri hawa wananchi waliomba wakasema kipaumbele chao ni shule, tuache hata hiyo zahanati kidogo twende na nini na shule. Wakati huo Mheshimiwa Mbunge, tulipozungumza na wewe ulinisaidia sana. Labda leo niwaambie wajue hili, kuamuru wale watu wa wilayani watoke kwenda kupima ile site kujua kwamba inafaa kwa ajili ya matumizi ya kujenga shule ama la. Ilifanyika on the spot, wala haikuwa na chenga chenga, na kibali ilitoka. Leo ile shule inaenda kufunguliwa mwakani. Na kama haitoshi, Mheshimiwa Mbunge, tumepata milioni 64, shule haijasajiliwa. Leo wanajenga madarasa mawili pale, muda sio mrefu zinakamilika. Sasa anayeleta hela ni nani kama sio mbunge? Yeye ndiye anasema, na mafungo yanapokuja anatugawia sisi madiwani. Unajua wakati mwingine watu wanashindwa kutuelewa. Mheshimiwa Mbunge, kama haitoshi, mwenyekiti alikuwa amechombeza swala la shule ya Manyara Primary. Pale Manyara Primary sawa, kuna boma ambao wananchi hao walijenga, lakini pale kuna milioni 102 hata hazijatumika kwa ajili ya nyumba za walimu. Milioni 102 zipo kwenye akaunti za shule. Kwa hiyo kwenye hilo Mheshimiwa Mbunge, mimi nisikusumbue sana kulijibu kwa sababu fedha zipo, watu waanze kazi, zikipungua watakuomba, hakuna anayewakataza. Kwa hiyo hilo mimi naomba niliweke clear kwamba mle ndani tuna milioni 102 kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu. Kwa hiyo niombe katika hilo wanakoa mlielewe. Sasa hebu angalieni katika kipindi hiki kifupi tuna shule pale tunajenga nyumba za walimu, muda sio mrefu mtaona marakandarasi wataingia site. Sasa hili jambo ni jambo kubwa, hawa wanakoa wamefaidika sana. Na kama haitoshi, leo tuko kwenye lambo. Hii lambo, Mheshimiwa Mbunge, nipunguze sauti kidogo nielewe vizuri. Hii lambo iliua watoto wetu, na leo hii siku iwe kama siku ya kimbukizi kwa ajili ya watoto. Ilipopasuka ile lambo, watoto walikufa pale, na tulisimama kwa ajili ya kuwakumbuka, lakini leo umekuja kuleta suluhisho ya kudumu. Hawa wananchi wa Koa walikuwa naenda kunywesha mifugo yao kule Ochuna, kwenye ile ile lamba ambayo imeleta shida, ndio wanatoka huko wanaenda kunywesha mifugo kule. Ni zaidi ya kilomita 15. Go and return manake ni kilomita 30. Hata ng'ombe hawezi kunenepa. Kwa hiyo ukitengeneza hii lambo, nadhani itakuwa ni lambo pekee katika kata ya Thorogo, moja tu, hakuna nyingine. Hii ndio lambo pekee yake. Kwa hiyo ukiiziba na ikakaa vizuri, na niombe wale mainjinia waifanye vizuri, Ili iweze kutusaidia. Na hapo juu kuna josho, haikuwa tu lambo peke yake, ilikuwepo josho pale kwa ajili ya kuogesha mifugo. Kwa maana yake kwamba tukipata maji automatically itaanza tena kuoperate kwa ajili ya kuogesha mifugo yetu. Mheshimiwa mbunge, niseme tu kwamba Mungu akubariki katika hili jambo, na watu walikuwa wanatuchukulia tofauti sana. Waliposikia kwamba diwani wa Nyathorogo hawaelewani na mbunge, wengine wakaanza kujinadi, wanapita pita huko mtaani. Sasa wameniona hapa tunacheka cheka kidogo, nadhani wataenda kujipanga upya. Maana hii kazi tumepewa na wananchi, na wananchi ndo hawa. Sasa kama tunawapa raha ambao wanaitaka, wanatafuta nini kwetu tena? Wana Nyathorogo, mimi naambia Mheshimiwa mbunge wetu ni Jafari Wambura Chege, ndo mbunge wetu. Hizi sarakasi zetu hizi zingine mtuachie sisi wanasiasa. Mbunge wa jimbo la Rorya ni nani? Jafari oye!